Rudisha funguo yangu ndo utajua kwa mimi Mkojani ng'ombe wewe, maalun khayun khabur bure bure. Unampa mtu ujauzito unakataa. Mke wangu una dogo kama nguru, mke wangu ha? Asubuhi nimeondoka na kusalimia umenunia. Na kilichotokea jana mke wangu, mimi nimetoka zangu mpirani, timu yetu imefungwa kwenye fainali ya mbuzi. Tumefungwa, tumetolewa na gharama zote za kuwapeleka wachezaji kwa mganga, kununua maji ya kunywa, jezi nilikuwa nasimamia mimi. Nimerudi hapa nyumbani na stress zangu za uwanjani, nafika hapa mke wangu chakula kimezidi chumvi, wali umetota, nikapata ghadhabu kidogo, nikaingiwa na ghadhabu. Ndio pale kidogo mke wangu nikakusema, lakini pia nikagundua kwamba mke wangu nimekusema kwa ajili ya chakula, haipendezi. Na sisi wanaume wa pwani bwana, wanaume wa pwani tunafundishwa unapokoseana na mkeo, mke hapigwi kwa ngumi, mke anapigwa kwa upande wa kanga. Mke wangu, ndio maana nimeenda kujizungurusha mke wangu, nimerudi na upande wa kanga. Hebu mke wangu pokea kwanza.
Mume wangu, asante sana. Unakuja hapa nyumbani unasema chakula kibaya, kumbe umeshapata sehemu ya kupikiwa. Si ungesema tu mume wangu, eh? Kuliko unanitafutia sababu, eh?
Mke wangu nimeenda kukuchukulia kiupande cha kanga, mke wangu bado narudi, umeng'ang'ana usiku kucha mke wangu, umenitoa nishai mzungu wa nne. Mke wangu kukoseana kupo. Mke wangu mbona jambo unalifanya kubwa? Mke wangu jambo unalipigia kitananzari, unaliekea PA, unalipigia matarumbeta. Mke wangu acha, acha kabisa kuingiza ibilisi katika familia yetu. Mke wangu mwenzio, mimi mbona nakupenda mke wangu, ninapokuuzi sina raha, sina raha mke wangu. Haya, nisamehe mimi basi mke wangu, nisamehe basi mke wangu.
Kwa mume wangu unafanya yote kwa kuwa mimi ni mgumba. Kwa nifanyia hivi? Ungeniambia basi sawa, haina shida, muoe basi.
Acha, acha.
Mume wangu, mimi niko tayari unipe talaka.
Ha.
Muoe ambaye unamhitaji kumuoa.
Nani?
Maana yote unanifanyia kwa kuwa mimi sizai, kwa kuwa mimi ni mgumba.
Mke wangu unazunguruka mno, unaingilia huku unatokea kule, lakini kesi yetu ni ndogo. Tumekaa hapa muda wote miaka 7, hakuna hata siku moja mke wangu tukakwazana. Imetokea tu hiyo istizahi, imetokea istizahi, huo mfarakano mdogo, tumefarakiana usiku wa kuamkia leo. Mambo tena umeyakuza mke wangu. Mimi sitaki kugombana na wewe, yani sitaki, sitaki mke wangu, nielewe basi.
Kitu gani?
Kuna tatizo gani?
Hujui ulichokifanya?
Nimefanyaje mimi?
Tena umeona bora mtume mdogo wako kuliko kuja wewe, si ndio?
Nani? Mbona unazungumza vitu ambavyo sielewi mke wangu? Nani nimuoe mimi? Nimemtuma nani?
Umemtuma mdogo wako Mariamu aje hapa na mwanamke, si ndio?
Mariamu kaleta mwanamke hapa?
Ndio, tena mwanamke ana mimba yako mume wangu.
Hivi haya majina ya Mariamu yana nini? Majina ya Mariamu yana nini ya Rabi? Haya majina ya Mariamu yana nini? Hapa katikati kwenye vyombo vya habari, kwenye simu, kwenye magazeti tulisikia huko Dar es Salaam kazuka Mariamu. Mariamu Wadaa anauza biriani, anapika mwenyewe, anapakua mwenyewe biriani, akavuma nchi nzima. Sasa mdogo wangu kajiingiza kwenye masuala ya biriani. Mdogo wangu amejiingiza kwenye mambo ya biriani. Huyu Mariamu huyu ana nini? Anakuja kuleta unafiki. Anataka kunigombanisha mimi na mke wangu. Anakuja kuzungumza mambo ya kijinga. Hebu inuka, huyu Mariamu ana nini? Inuka mke wangu. Inuka, kumbe ng'ombe hanijui. Twende mke wangu. Mama, mama, hivi huyu Mariamu ana kitu gani anachokitafuta kwenye familia yangu?
Be. Be.
Kweli mama Mariamu hakutoka na mwanamke huko kumleta kwa mke wangu, anamwambia mke wangu kwamba mimi nimemtia ujauzito mwanamke mwingine na nimeoa na nyumba ndogo. Huyu Mariamu ananitafuta nini na yuko wapi?
We mambo hayo umeambiwa na nani?
Mke wangu.
We mambo hayo umeambiwa na nani?
Mama, kweli Mariamu alikuja pale nyumbani na wewe mwanamke.
Ehe. Mariam leo ana siku ya tatu hapa hayupo. Yupo hospitalini kalazwa. Leo hii wewe unasema Mariam kaja kwako kaja kakwambia maneno kama hayo. Wewe mwanamke wewe mnafiki sana wewe. Mama mkwe samahani.
Mkojani, muangalie mwanamke huyu.
Nama.
Mariamu hayupo.
Bwana, hebu sema Mariamu huyo aliyokuja nyumbani ni Mariamu gani? Ni Mariamu yeye au shetani? Mariamu gani aliyokuja kukupa habari kwamba mimi na mwanamke mwingine? Hebu sema mke wangu, manake mnanichanganya, najisikia kiyangayanga, wallahi najisikia tafresh. Mariamu gani?
Basi mume wangu nisamehe.
Useme sio kusamea, kusamea kitu gani? Mariamu gani? Mariamu hayupo, nasema Mariamu. Hebu mwambie wewe wako Mariamu gani?
Mariamu gani aliyokuambia wewe?
Hajaja Mariamu.
Mariamu hajaja.
Umeona hayo?
Maneno haya ni ya kubunibuni tu, maneno ya kuzusha. Mwanamke vipi wewe?
Ana matatizo huyu.
Nakuja nyumbani kuja kugombana na mamangu Mariamu kalazwa, wewe unazungumza maneno ya kiuongo kwamba Mariamu amekuja na mwanamke kuja kutugombanisha familia moja. Umezusha. Kumbe wewe mwanamke mbaya kiasi hicho. Narudi upande wa mamangu na kuchambia huku. Wewe mwanamke mbaya kiasi hicho.
Mwanamke huyu hatufai. Watu wenyewe wamekutana kwa mama.
Ndio.
Leo hii ukimsikiliza huyu matokeo yake mwanangu mtakuwa mzikane na dada yako.
Yaani nishindwa kuzikana na dadangu.
Hafai kabisa. Piga huyo. Mwanamke gani huyo? Mwanamke yenyewe kuzaa hazai. Heshima hana huyo mwanamke. Na bado mpige huyo. Yule ampige mwanamke yule mpaka nione inatosha. Mwanamke yenyewe yule kuzaa hazai, kupika yenyewe hajui, mimi mama mkwe haniheshimu, na bado nitamwambia mwanangu aongeze chumvi kuliko hivyo, na hakikisha mpaka ataondoka ndani ya nyumba hii kama hajanijua.
Unaongea uongo. Unaongea uongo. Unaongea gombanisha na ndugu zangu. Unanigombanisha na ndugu zangu. Unaongea maneno ya uongo. Familia yangu unaitia matatani, unaleta mambo ya uongo. Ng'ombe.
Lakini unanionea.
Nakuona kitu gani? Ninachokuonea kitu gani? Mbele ya mamangu maulizo umekata ng'ombe. Sasa ninachokisema maalum, nataka hivi, nikiondoka nikirudi nisikukute. Uchukue kila kilichokuwa cha kwako nikukute kwa kaka yako, taraka itakukuta huko huko. Unanikimbiza mtu nina pressure, unanikimbiza kimbiza bure. Nisikukute bwana. Maalum ng'ombe.
Mama.
Leo huyo umejua kumkomesha.
Ya.
Nimemkomesha. Furahisha mama.
Ha?
Walai.
Mama, hebu tuulizane vizuri.
Nyama ya bata itamu, nyama ya bata itamu.
Tuliokuwa tunazungumza kalazwa hospitali siku tatu ni Mariam yupi?
Mariamu si ndio huyo hapo dadako, umjui?
Mariam huyu ndo alilazwa?
Ndio huyo.
Na we Mariam, nataka useme ukweli. Umekwenda nyumbani kwangu, hukwenda nyumbani kwangu? Uniambie. Kwa sababu nimeambiwa uko hospitalini umewekewa drip, lakini cha ajabu unakuja hapa na kukuta umechangamka na kopi zimechangamka. Drip gani ulilowekewa wewe? Mnafanya mambo ya fitina. Hebu nasema ukweli. Umekwenda nyumbani kwangu, hukwenda kwangu?
Mkojani. Taratibu usinulie mwanangu, Mkojani usinulie mwanangu.
Aseme.
Taratibu usinulie mwanangu.
Ng'ombe wewe useme. Ilikuwaje? Mama, nataka mseme ilikuwaje, la sivyo nitatembeza makoti nyumba nzima. Useme mama, ilikuwaje?
Mariamu kweli alikuja nyumbani kwako. Kaja nyumbani kwako, mimi ndo nilomtuma.
Haya.
Yale yote yale mimi ndo nilomtuma.
Haya mama, ilikuwaje mamangu mpaka ukafanya ufitinishaji wa kunifitinisha mimi na mke wangu? Unamchukua mdogo wangu analeta mwanamke kwenye nyumba yangu na kusema kwamba mimi nimempa ujauzito, tunampiga mtoto wa watu bure bure bure, shilingi 10 nyekundu bure, hakufanya kosa lolote mama.
Kisa mimi simtaki yule mwanamke. Simtaki kumuona leo mpaka kesho mlikiana.
Aya, kakukosea nini mama mtoto wa watu?
Mtoto wa watu ukimtuma anatumika. Mtoto wa watu hajawahi kukufanyia kiburi hata siku moja mama yangu. Mtoto wa watu ni mkarimu, anakupenda, anachokula yeye, kikibaki analeta nyumbani. Muda mwingine nimeleta sukari robo yote anaileta hapa nyumbani. Mama, unataka upendwe vipi? Kwa nini mama unawapa mesali ile ya ndugu wa mume kwamba mama wakwe ndo hawapendi wakwe? Kakukosea nini mtoto wa watu unamwekea hila?
Nitakupa sababu. Yule mwanamke mimi simpendi. Simpendi tena simpendi.
Kisa?
Na kisa pia nitakupa.
Ehe.
Cha kwanza yule mwanamke hazai.
Ai.
Cha pili yule mwanamke hajafanana na wewe. Cha tatu yule mwanamke hana hadhi na huu mji. Simtaki tena simtaki. Kweli nimemtuma huyo aje kuchafua. Mwanangu, kama kweli mimi mama yako, angalia chombo hiki. Umekiona chombo hiki? Huyu ndo ninayemtaka mimi mwanangu. Huyu.
Hilo papai mimi nalipeleka wapi Arabi mama? Unashindwa hata kufikiria. Haya nafani naye wapi jamani? Makubwa haya.
Mkojani. Mwanangu Mkojani, huyu ninavyokuambia, awe papai, awe parachichi, awe karoti, huyu ndo mke ambaye namtaka mimi nikiwa kama mama yako.
Mama, kuna mambo mengine nitakuja kuzungumza ionekane nimekutukana. Unajinadi mamangu kwamba hapo ndo umefika.
Hapo ndo
Nikisema umuoe wewe utasema nimekutusi. Mama, mimi nisije nikasema sana nikapata laana, lakini katika hili wallahi mama umeniuzi.
sawa, lakini habari ndio hiyo.
Hili mama umeniuzi.
Mkwe wangu, wewe ndo mkwe wangu wa ukweli.
Asante mamangu, mimi nipo
Shoga. Ndo wifi yako.
Angenifumua leo.
Itamu, nyama ya bata itamu. Nyama ya bata itamu, nyama ya bata itamu, kwa ugali itamu, kwa ubwabwa itamu, nyama ya bata. Ehe. Mwenzetu vipi? Mkimbizi wa wapi wewe? Kibondo, Nyarugusu au Ngara? Maka umekuja na furushi kama hatuelewi. Kilichokusibu?
Nimefukuzwa kaka.
Umefukuzwa na mume wako?
Mume wangu ndio kanifukuza.
Mume wako anakufukuza? Mume anakufukuza mchana, jua linawaka chwee, kila mtu anakuona na likoba lako unapita barabarani. Mwanamume mwenye akili anakufukuza usiku, mnagombana tena anakuleta yeye mwenyewe hapa. Wewe unafukuzwa mchana na unakubali kuondoka. Unafukuzwa vipi? Tatizo nini?
Kama unavyojua kaka, maisha yangu mimi na mume wangu. Tatizo ni mtoto tena hasa katika familia yao, sio yeye.
Yaani matatizo kila siku ya Mungu ni hilo hilo tu linajirudia kila siku. Mambo ni hayo hayo tu. Eh bwana, wewe umeolewa na wenyewe wanakwambia ndoa ndoano. Ushanasa tayari kule. Kwa hiyo inapotokea tatizo lolote kama hili, unatakiwa uende upande wa pili kule, sio huku. Yule si ana wazazi wake, wale ndo wazazi wako na wewe vile vile. Kule ndo unatakiwa uende ukaseme masaibu yako yote. Hizo Lumas injection room zinazotokea ndo za kwenda kuongelea kule. Ukija upande wetu sisi tunakuwa tunakutetea, tunaonekana sisi wabaya.
Kaka, huko kwa kwenyewe ndo kulipoanzisha tatizo. Mdogo wake alikuja pale asubuhi nyumbani kwangu na mwanamke tena anamtambulisha ni mwanamke wa kaka yake, tena ana mimba ya kaka yake. Aliporudi mume wangu baada ya kumuelezea akanipeleka kwa mama yake. Nilipofika kwa mama yake alikana kwamba yule Mariamu hajaja pale. Ndio chanzo cha ugomvi.
Kwa hiyo sasa baada ya kutokea mazegele yote, huyo mume wako ndo anachukua jukumu la kukufukuza wewe.
Ndio kaka.
Kakupiga.
Anipiga ndio.
Haya, umekuja na lifurushi hili, unasema umefukuzwa. Talaka iko wapi? Where is the divorce?
Ameniambia mimi nije, talaka itanifuata.
Maajabu la. Yaani wewe uje talaka ikufuate. Yaani mzigo unatangulia alafu tiketi inakuja. Ushaiona wapi? Wapi ushaona hilo swala? Mnagombana, unapewa talaka, unakuja hapa. Sawa. Kama talaka inakuja, ngoja tuone. Yes, amesema talaka inakuja. Ina maana si ndo anaileta yeye hapa. Nakupa leo tu. Yaani ndani ya 24 hours. Kama hiyo talaka haijaja hapa, unarudi ulipotoka. Sawa? Beba virago vyako, ingia ndani. Mimi nimechoka kabisa hizi taarifa zenu hizi.
Mara huyu kamfanya nini mwenzake, mara huyu jeuri, mara huyu kafanya nini, mambo gani haya? Familia mshakuwa watu wazima, mnakaa mnajadili wenyewe ndani yanakwisha. Sasa hivi mnakuja kutushtakia shtakia sisi, mnatugea faida gani? Yule naye mwanaume mkubwa mzima tumemwezesha huyu akiwa mdogo. Kama serikali ingesema itufuatilie sisi tunakamatwa tunapelekwa ndani. Miaka 7 yuko naye anashindwa kumcontrol mtoto wa kike. Wewe mpaka unamfukuza eti mchana unamfukuza mtoto wa kike unakuja kumleta huku. Ah, mimi nipo kaka mtu mwenyewe single single boy. Ndoto nyingi. Bana, aleta talaka uondoke bana. Aleta talaka, asipoleta hapa utaondoka. Sawa? Eh bana, mimi nilifikiri utakuja hapa ukiwa na talaka mkononi, lakini umekuja hapa hauna talaka mkononi, uko mikono mitupu. Hiyo sio sawa. Taarifa zako zote mdogo wangu ameniambia. Akikaa kwenu huko mnamnyanyasa, unamtesa na familia yako. Leo umempiga na umemfukuza. Tumetoka hapa tumeenda hospitali, tumempima, tumempiga ile anasema full blood pitch. Tumegundua kabisa huyu kulikopo humo na miinuko miinuko, tumeanza kukandana kandana, muona bwana kama unga ngano. Inasemekana huu uti wa mgongo ulitaka kupasuka. Alafu sasa maumivu yake yamekwenda mpaka kwenye ublangata. Wewe hujaona sehemu za kupiga, unapiga mpaka kwenye ublangata kweli?
Na hospitalini waongo.
Waongo wakati umempiga kweli huyu? Mimi nachokitaka hapa bwana talaka. Kwa sababu sisi tumeenda mpaka polisi, tumechukua FP3. Ile FP3 wakatugea na nani RB. Kwa hiyo sasa wewe tuna RB yako.
Ah.
Kuna matibabu ya kumtibia huyu na moja kwa moja tunakuwa tukupeleke polisi baada ya kutoa talaka.
Bwana, mimi ndo maana nikasema jua lisizame. Ili swala nilitengeneze leo. Kilichotokea leo, wallahi kuna siku binadamu unaingia katika madhira ya aibu. Leo nimepatwa na aibu, yani hapa nimekuja nikimwangalia mke wangu macho yana haya. Ujue mke wangu bwana, alichokifanya mama na mdogo wangu ni cha uongo. Nilivyokupiga na kukurudisha nyumbani, nikasema uchukue begi lako urudi kwenu. Nikasema niende nyumbani nimchukue mama sasa anipeleke hospitali, nikamwona huyo mdogo wangu ambaye anasema kwamba mdogo wangu kaumwa, haya maneno umetunga. Nafika nyumbani namkuta mdogo wangu na mke wangu na huyo mwanamke mwingine wanacheka, wana furaha. Kumbe ilikuwa ni uongo, ametengeneza masinema sinema, mambo ya maigizo.
Kwa hiyo na nyinyi kwenu sasa imekuwa waigizaji. Maana yake imekuwa kama series. Mara umemchukua sijui umempeleka nyumbani, umemkuta sijui nani ana mimba, sijui nani akapigwa huyo hospitali, mara analia unampeleka huyu unamkuta huyu anacheka. Hiyo si ni series. Alafu unakuja hapo unakuja kujiongelesha ongelesha bwana, mimi nataka talaka.
Bwana, toka tumefika hapa unaongea wewe tu. Muolewaji hajapata nafasi ya kuongea hata kitu kimoja. Usichokijua haya maswala ni ya kifamilia. Wewe tumekuja kama kaka, tusuluhishe. Mimi nimekuja kumwomba radhi mke wangu. Wewe mtu wa pembeni unatia mdomo. Hayo mambo ya ndoa bwana. Mambo ya ndoa, mtu wa pembeni hutakiwi kutia maneno. Kuna kesho na kesho kutwa hujui tunapendana vipi. Unayomwambia yote mabaya kuhusu mimi, akija kuniambia wewe ndo unakuwa mbaya.
Wewe hivyo unashinda kuelewa kama mimi ni mdogo wangu na damu nzito kuliko maji. Yaani ulivompiga alafu unakuja hapo unajiongelesha, huyu bana aondoke. Na ukiendelea kubishana bishana na wapigia simu polisi wakuchukua uondoke hapa.
Kaka, omba usipige polisi, msamehe.
Nini? Nimsamehe? Wewe unaongea nini wewe? Wewe utakuwa urudi hapa. Tena
Hapana, hapana. Hebu njoo ndugu yangu. Dakika moja bwana.
na pigia polisi, watu wale tunasumbuana.
Dakika moja basi tuongee bwana. Dakika moja.
Wewe.
1 minute. Dakika moja tuongee.
Wewe utaongea nini na mimi?
Tuongee basi mambo mengine ya kikubwa. Mimi naye wanaume
Yaani unampiga mdogo wangu alafu unakuja hapa tena mnanipanga.
naweza nikaongea vitu mbele ya dadako nikaonekana nimeteleza, nimeongea vitu vya utovu wa nidhamu. Wewe ndio kama baba yake. Dakika moja ndugu yangu. Dakika moja, dakika moja tu basi.
Dakika moja tu. Dakika.
Moja tu. Njoo.
Ukiongea utumbo na wapigia polisi.
Dakika moja bwana.
Wewe usichokijua mdogo wangu kipigo ulichompiga tumempeleka mpaka hospitali, imeshindikana kutibiwa, tukampeleka polisi. Polisi tumepewa FPCD pamoja na RB, tukaenda mpaka station radio tukapewa R&B hizi mbili. Hii ndo talaka rejea. Unakuja pale na maneno matupu hayana nyama mifupa. Ugomvi mwingine sio mnaniletea mimi. Pengine mmegombana usiku mnakuja kuleta ugomvi mchana. Twende kamchukue mkeo.
Ya maisha? Ya maisha baba eh?
Finish. Finish. Kushi naye kahunga. Wewe kachukue mkoba wako, ondoka na mume wako sasa hivi fast.
Kachukua nani?
Chukua mkoba wako.
Chukua begi mke wangu.
Chukua mkoba wako. Hizi kesi zenu msio mnazileta hapa. Ikiwezekana kesho fanya tena. Yaani ikiwa talaka ndo hizi. Mambo mbona yanakuwa safi.
Mke wangu.
Wewe sitaki mambo yenu kuona yanaendelea hapa tena.
Changamka bwana. Changamka bwana.
Chukua mkeo. Bye. Kwenu. Kwenu.
Bwana hivyo basi.
Sisi. Sasa.
Tembea kwenu. Gombana gombana tu bwana. Wanaume ndio huo. Unajua kabisa huyu ndugu yangu hapa anahangaika hangaika na makuti haya, akauze kule 5,000 10,000.
Kaka Mrisho, unachosema ndoa ni uvumilivu ni kweli. Lakini mimi inapoendea inanishinda kakaangu.
Jua mdogo wangu, tukae. Swala lenu maugomvi haya kila siku nimefuatilia kwa muda mrefu sana. Mpaka nakushauri na kuambia kwamba ndoa ni ngumu, inabidi uvumilie. Nina maana yangu. Tayari maji ushayavulia nguo, ni sharti uyaoge. Kiukweli hapa kinacholeta machokochoko yote haya ya kuongea upande wa familia ile, wanakusema maugomvi wewe na mume wako, tatizo ni mtoto. Tatizo ni mtoto. Na mimi hapa kila nikiangalia kwa upande wangu naona kabisa huyu ndugu yangu tangu tukiwa wadogo vijana matured hajawahi kusingiziwa mimba, hajawahi kusingiziwa mtoto, hajawahi kusema kwamba hata huyu mtoto akujengeza wa udongo huyu mwanae, hajawahi. Kwa hiyo mimi naona kabisa sababu inawafanya nyinyi mgombane hapa ni mtoto.
Ni kweli kaka Mrisho. Aswa anamsumbua sana ni mama yake na mdogo wake yule Mariamu. Lakini kwa zamani, lakini kwa sasa hivi pia imeshamwingia hata yeye mume wangu. Inampa shida sana. Unakuta anashindwa tu kuniambia labda mke wangu hivi na hivi, ila kuna baadhi ya vitu naweza kakaa hivi peke yake analalamika, mke wangu natamani saizi ningekuwa nimebeba mtoto. Yaani kuna baadhi ya tu vitu anaongea kiukweli hata mimi ananiumiza sana mume wangu.
Sasa hapa mimi nina idea. Kwa nini tusitafute kidonda ambacho unakimudu kupepea pepea nzi? Ukakifunga vizuri, ikawa siri yako, ukubwa wa kidonda ukawa unaujua wewe tu, labda na mimi kwa sababu ndo nakupa hiyo idea.
Sijakuelewa nini unamaanisha?
Maana yangu, kwa nini usitafute kijana wa pembeni ukambebea ujauzito na ukampa bwana Mkojani? Na nakwambia kitanda hakizai alamu, na ukifanya hivyo utakuwa umefunga midomo ya wale familia nzima. Hakuna kugomvi, hakuna ambaye atakuja kukulalamikia, wote watafanya vyu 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 vyu. Mimi naomba ufanye hivyo, alafu unampa mtoto Mkojani.
Hapana.
Hiyo inakuwa ni siri yako mdogo wangu.
Hapana kaka, bana mimi siwezi kwa kweli.
Lazima asiweze, lazima. Yaani katika kitu hicho unachomwambia lazima asiweze. Na katika maisha yangu sikuwahi kuwaza hata siku moja kama utakuja kumshauri mke wangu vitu kama hivi.
Lakini shemeji
Usiongee, hakuna cha lakini. Unamwambia mke wangu mambo ya kijinga.
huyu amekuja.
Sitaki uongee kitu chochote. Wewe sio kumshauri mke wangu kwamba mimi ni mke wa pili. Kweli mke wangu lazima ukatae. Mke wangu ananipenda, ndo roho yake.
Wewe shemeji ujue mjinga wewe.
Mke
Mimi niko naongea vitu kama hivyo.
kumbe ulikuwa unaongea nini? Mimi nimesikia tu, nimefika kati nikasikia mke wangu anasema hapana siwezi. Nikajua mke wangu mambo yake ya wivu wivu, lazima utakuwa unanipigia majaro mimi niwe mke wa pili. Vipi bwana?
Lakini safi, unajua umenistua sana. Nikaona kama sasa yani nimeshikwa naongea kitu kibaya. Lakini mimi sikuwa naongea kitu kibaya.
Sasa
Unajua katika mahusiano yenu haya ya ndoa, tatizo kubwa ambalo linaleta ugomvi kila siku ni mtoto. Uongo?
ukweli.
Ndio nilikuwa namwambia huyu ili kuondoa haya matatizo, kusio na ugomvi wa design hii. Kuna kitu ambacho mtafanya nyinyi wenyewe wawili, haya mambo yakaisha, mkaishi kwa amani na upendo na milele.
Amina.
Ndio nilikuwa namwambia huyu, kama kukitokea matatizo yoyote kifamilia au ndugu zako wakija kumsema huyu, asiwajibu.
Kizuri hicho. Mke wangu kaka yako kakushauri kitu kizuri. Hicho kitu ulichoshauriwa ni cha kuweka akilini. Huyu ni mkubwa, ha? Ameona mbali, lazima awe na ushauri mzuri kwa ndugu yake. Mimi nakuunga mkono. Mimi niko pamoja na wewe, na mimi nitafuata ushauri wako na nitakuwa mhamasishaji wa saikolojia kwa mke wangu kuhakikisha mke wangu anafuatisha ushauri uliompa. Eh bwana.
Sawa mume wangu.
Unamsikia mume wako anaposema? Unisikilize nilichokwambia. Hicho nilichokwambia kiweke kichwani.
Sawa sawa.
Weka hapa.
Akilini.
Zingatia nilichokwambia.
Sawa. Sasa bwana, ya maswala tuachane na turudi upande wa mke wangu. Haya, mke wangu, kimekupataje kutoka nyumbani bila kuniaga? Nafika nyumbani pale nakuta pamefungwa, pako shakara bagara. Mke wangu vipi?
Huyu nilimwita mimi, kuna vikazi kidogo alikuja kunisaidia.
Nimekuuliza weye.
Sasa ndugu yangu unataka kunikaripia na mimi tena au unataka twende chemba? Unataka twende chemba?
Hapana, hapana.
Wewe.
Mume wangu, nimekuita hapa, nilikuwa nalifikiria hili jambo peke yangu, nimeona pia ni sahihi nikushirikishe mume wangu. Kwa nini usimuoe yule mwanamke ambaye mama yako amekuchagulia?
Hapana, hapana. Unajua mke wangu, kitu unachotakiwa kukifanya ni kusikiliza ushauri wa kaka yako Mrisho. Mrisho aliona mbali, alivyosema ukiwasikia sasa hivi wakizungumza kitu chochote usiwajibu, kaa kimya. Si umenielewa? Hapo sasa unaipa nafasi mawazo yao kuyafanyia kazi. Sasa leo hii nije kuoa mwanamke mwingine, huone kwamba tutakuwa tumefata mawazo yao wao, watakuwa wametuzidi akili, watakuwa wameingilia familia yetu. Nikioa mke wa pili litazuka lengine, mwana kuzuka. Lazima tuwe na misimamo mke wangu. Sisi ni familia, ni mke na mume, tuwe na misimamo yetu. Mimi katika hilo mke wangu siliafiki na siko radhi.
Ni kweli mume wangu, nausikiza sana ushauri wa kaka Mrisho, lakini mume wangu, kumbuka yule ni mama yako, na hata pia mama yako inafikia wakati na yeye umri unaenda, anahitaji kuitwa bibi. Haswa tayari wewe, isitoshe wewe katika familia yenu wewe ndio mtoto wa kiume mkubwa peke yako. Mama naye anahitaji aitwe bibi kutoka kwako.
Nimekumbuka mke wangu, wakati natoka zangu barabarani huko kufata samaki, nikasikia kwenye redio matangazo yanapigwa, na kulikuwa kuna gari wanaita PA inafanya matangazo ya barabarani, matangazo ya hadhara. Wanasema mkuu wa mkoa kaleta madaktari bingwa na serikali yetu ya John Pombe Magufuli, serikali ambayo inajali wanyonge, serikali ambayo inajali watu ambao hawana kitu, serikali inayotenda haki. Kumeletwa madaktari bingwa kutoka India, wameletwa nchini kwetu Tanzania na wapo kwenye mkoa wetu, wako wilayani. Kwa hiyo wanakuja kupima na kutibu magonjwa 151. Na katika magonjwa ambayo wanaokuja kuyafanyia kazi ni pamoja na magonjwa sugu, kisukari, wanaume wenye tezi dume, wanawake wenye via vya uzazi vinavyowapa tabu na kuwasumbua, festula, ugonjwa wa kina mama ule, Kwa hiyo kifafa, mchafuko wa tumbo, kidole tumbo, malaria sugu, gombe sugu, sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo kitu ambacho ninachokitaka mke wangu, tujiandae, lakini kesho asubuhi na mapema, mguu wako mguu wangu mpaka pale nikuhakikishie mke wangu napata matibabu. Na mimi najua kwa sababu kuna mambo ya rushwa, watu watakuwa wengi, nitabeba kijihakiba kidogo, tutapenyeza rushwa, utatibiwa mke wangu. Wahindi bwana, watu wa huko, watu weupe wana uwezo wa kutibu hili tatizo.
Kweli mume wangu, nashukuru pia mume wangu kama unanifikiria.
Sawa mke wangu,
Nashukuru sana.
mimi nakupenda sana mke wangu, wala haitakuja kutokea siku hata moja kwamba mimi mke wangu nitafarakana na wewe. Hapana, hapana mke wangu, tuko pamoja milele, amina.
Nashukuru kusikia hivyo.
Haya basi, kanipikie papa leo.
Haya. Mkojani wangu. Mume wangu, nimeshakuwekea maji kaoge. Mkojani. Mume wangu. Kweli? Tunafikia hatua hii kweli mume wangu? Ina maana tangu umeambiwa tatizo ni kwamba wewe ndio imekuwa sababu ya wewe kuwa hivi. Mbona unafika mbali? Usifike huko mume wangu. Unamkufuru Mungu mume wangu. Wewe ukiwa katika hali hiyo, mimi nitakuwa katika hali gani mume wangu?
Hapana mke wangu, kitu ambacho kinachoninyima raha mke wangu, kila nikikaa nikifikiria, ina maana katika maisha yangu sitakuja kuitwa baba mke wangu. Nikiitwa baba ba mkubwa, nikiitwa baba ba mdogo. Na pia kila nikifikiria mke wangu, ndugu zangu walivyokuwa wanakunyanyasa, wanakusema, wanakucheka, wakijua mke wangu matatizo unayo wewe, kumbe matatizo nayo mimi.
Usifike huko. Unakosea. Unamkufuru Mungu mume wangu.
Kwa nini ufike huko? Eh? Kwa nini ufike? Huwezi jua Mungu anakusudi gani kutupitisha hapa, mume wangu.
Mke wangu, jana ulitoka kunishauri mke wangu, ukanambia kwa sababu una matatizo umeniruhusu mke wangu niwe mke wa pili. Mke wangu, shilingi imegeuka mke wangu. Wewe ni binti mdogo na unahitaji kuwa na familia yako, kuwa na wanao. Basi mke wangu, mie mke wangu nimekuruhusu. Mke wangu, tafuta mume mwingine uolewe.
Hapana, hapana, usiseme hivyo mume wangu.
Uolewe mke wangu, utengeneze familia yako, upate watoto wako. Mimi siwezi kupata tena mtoto mke wangu, maisha yangu tena ndo hivi hivi. Misuli yangu hatorithi mtoto wangu wa kuzaa mke wangu.
Hapana mume wangu, usifike huko. Kwani unafika huko? Uje kama unamkufuru Mungu. Usifanye hivyo. Huwezi jua kwa nini Mungu ameamua kutupitisha hapa tunapopita, mume wangu. Wakati tunafungishwa ndoa tuliambiwa tuvumiliane kwenye shida na raha. Hii ndo shida mume wangu. Nakuahidi sitakuacha, sitaweza fanya maamuzi magumu mbele yako mume wangu. Mume wangu, usikate tamaa. Kwani unakata tamaa mapema eh? Kwani unakata tamaa? Watu wanazaa wakiwa na umri wa miaka 40, tena wanawake mume wangu, sembuse wewe mwanaume eh? Inawezekana pia hata madaktari wakawa wameongopa, vipimo vyao vikawa viko sahihi. Mungu anaweza kaleta shani yake mume wangu, sawa? Naomba usikate tamaa mume wangu. Pia nilikuwa naomba ili swala liwe siri yangu mimi na wewe, sawa?
Na mimi nataka hivyo hivyo liwe hivyo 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 hivyo.
Kweli eh? Nashukuru kusikia hivyo. Lakini pia mume wangu, unakumbuka kwamba dada yangu amejifungua hivi karibuni na alikuwa anahitaji msaada wa mtu wa kumsaidia. Na kama unavyojua kwenye familia yetu si tuko wachache, kwa nilikuwa naomba ruksa mume wangu ndio nikamsaidie dada.
Sawa mke wangu, mimi kitu ninachokitaka uende huko kakae mke wangu, ili vumo baya lipite, tubadilishe mawazo, tupate mawazo mapya. Lakini mke wangu, nitakapokuhitaji mwenzio nitakuita, ama nitakuja mke wangu nitakapojisikia hamu, iwe ni mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, ili mradi familia yangu itulie. Sasa mke wangu, ina maana mke wangu mmeo ndo nimekuwa khaniju, sina uwezo tena wa kumpatia ujauzito mwanamke.
Hapana.
Mkojani, nimekwisha. Mke wangu, najisikia furaha kubwa, yani raha ninayojisikia. Nasema hivi, mimi nimetoka kidogo naenda katika mishughuliko yangu, lakini funguo nimeiweka hapo juu ya dari, kwa juu hapo. Yani nina raha miezi 6 mke wangu, nataka nije nikuogeshe, nikufanyie kila kitu. Mke wangu, najisikiaje raha mke wangu miezi 6. Mke wangu.
Surprise! Mume wangu.
Mke wangu na mimba. Bwana shemeji bwana, nataka tuzungumze kwa kituo, kwa utulivu. Tena unikabidhi masikio yako vizuri tuelewane. Nadhani taarifa za mke wangu kumsafirisha kwenda katika kijiji cha pili kwa yule dada yenu mkubwa katika ukoo, taarifa hizo unazo. Na mimi nilifanya hivyo kwa ajili ya kutengeneza stara, kwa sababu mambo yalishakuwa makubwa. Mke wangu, mamangu mzazi, mdogo wangu hawaelewani. Nikasema hapa kisu kimechoma kwenye mfupa, huku nimeshika tonge, huku nimeshika nyama, nianze kipi? Nikasema ninachotakiwa kukifanya ni kutoa hizi tafashi tafashi, mke wangu aende kupumzika. Baada ya muda fulani mke wangu akirudi, labda zile bifu zitakuwa zimeisha, maisha yataendelea. Lakini cha ajabu na cha kunistajabisha, mke wangu amerudi ana ujauzito wa miezi 6 na mke wangu kaondoka hapa miezi 6. Papoje papoje hapa?
Mkojani, wewe mbona ueleweki?
Ha?
Maji kupwa, maji kujaa. Nikuweke wapi?
Wewe ndio ulikuwa unakuja unalalamika hapa, mke wangu hapati mtoto, hana uwezo wa kushika mimba na nini. Sasa leo amepata ujauzito, wewe tena unakuja kulalamika baada ushangilie. Eh? Mimi nikupe pole kwa sababu umekuja kulalamika. Lakini nikupe hongera vile vile kwa sababu mke wako tayari mjauzito.
Relax.
Ehe.
Eh bwana, ngoja nikueleweshe vizuri. Mke wangu sio kwamba hajui. Mke wangu anajua haya matatizo yalivyozidi. Mimi na mke wangu tukaenda hospitali, tukasikia mkuu wa mkoa kaleta madaktari bingwa kutoka India, nikafanyiwa vipimo, madaktari wakubwa wa Kihindi na Waarabu walikuwepo, wakasema kabisa, bwana Mkojani, kwa tatizo ulilokuwa nalo huna uwezo wa kufanya mapandikizi ya uzazi ukapata mtoto. Mke wangu anaijua hiyo siri. Haya, ili zahama umelitolea wapi eh? Umetoa wapi zahama hili mke wangu?
Mdogo wangu, huo ujauzito una muda gani?
Miezi 6 kaka.
Una miezi 6. Ehe. Na wewe bwana ameondoka nyumbani muda gani?
Miezi 6.
Sasa miezi 6. Huoni kama vina mechi? Huoni kama vina polite hivi vitu vyote viwili?
Sasa mnavyoniambia miezi 6, ipi mke wangu? Hebu tuwekane sawa. Eh bwana.
Kwa hiyo wewe una matatizo baba.
Eh?
Wewe mdogo wangu, unajua kweli kama mume wako ana tatizo hilo?
Najua kaka, na tulikuwepo wote hapo hospitali, maana yeye ndo alinishirikisha ili twende.
Ablogojo. Sasa huu ujauzito wewe umeupata wapi? Eh? Na uko umeenda umekaa sijui miezi mingapi hiyo 6 na moto na ujauzito miezi 6. Hebu niambie, uko ulivyoenda umekutana na nani? Nani ulikutana naye mpaka akakupa ujauzito?
Kaka, sina mtu ambaye nimekutana naye zaidi ya mume wangu. Tangu nilivyoondoka kwa mume wangu sijaenda kukutana na mtu aina yoyote tena.
Sasa unapataje ujauzito? Unakuja hapa na mwenzako anakuambia kuna matatizo. Wewe ujauzito umeupata wapi?
Kaka, huu ujauzito nimeupata. Ni kweli kwamba mume wangu ana matatizo, lakini kazi ya Mungu haina makosa kakaangu.
Kwa hiyo amekupa yeye mwenyewe mume wako.
Ndiyo.
Hapana, hapana, kila kitu kipo. Eh bwana, mimi siwezi kuelewa kirahisi rahisi. Haya mambo sio ya kunirahisisha namna hiyo. Uzungumze kijinga jinga unanitepetesha. Ng'ombe wewe. Hapana, hapana. Siwezi kukubali bwana.
Eh bwana, sikiliza.
Eh?
Mimi nataka tuzungumze mimi na wewe.
Eh?
Wewe hebu nyanyuka nenda ndani.
Afadhali kwa sababu bila hivyo nitafanya kitu cha ajabu, kwa sababu tulikuwa tunaonaga kwenye taarifa za habari, kasingizwa ujauzito kama hivi, kampiga kisu mama mjamzito, eh?
Nenda ndani.
Kampasua tumbo na kupasua tumbo, na hicho kitoto kikitoka na kipiga kisu cha shingo kikikatana kipasua katikati. Siwezi kukubali huo upumbavu eh bwana, siwezi kukubali. Hasi nichukulia mimi maalum eh?
Bwana, tatizo hili sio dogo. Tatizo kubwa. Lakini wakati mwingine kama alivyozungumza mdogo wangu hapo, Mungu ana shani yake.
Sasa
Anapoleta mtoto hivi haina haja kulumbana lumbana, kwa sababu kilio chako siku zote wewe ni kupata mtoto. Ugomvi na familia yako ni kupata mtoto. Yale maneno yote ambayo alikuwa anasemwaga mke wako ni kwa sababu yeye ndio alikuwa anaonekana mgumba. Na wakati mwingine madaktari wao wanakuwaga waongo. Wanaweza kuleta maneno tu ya chokochoko ili mradi nyinyi mfarakane, labda daktari kampenda mke wako.
bwana,
Mimi nakwambia kweli, mke wako mzuri. Nakumbuka mlipotoka mpaka leo mna miaka mingapi? Eh? Mtoto amekuja huyu, Mungu akasema wewe kumbe wakati wako ulikuwa bado. Sasa hivi ndio umefika wakati wako. Inabidi umchukue mke wako ajifungue mtoto, umlee, yupo mikononi mwako, yuko ndani ya nyumba yako, yuko ndani ya familia yako, bwana Mkojani.
hiyo Kikongo tunasema ni otimbi timbilion.
Otimbilio.
Wifi za siku.
Mimi leo nimekuwa ifi yako. Mke mwenzangu, mtoto wetu yuko? Ninakuuliza wewe, maana ulikuja pale na matashtiti, oh, na mimba mie ya mme wako, na huyo tena ndo anakupamba, si miezi 3 haijapita, sijui ni nini. Hivi mnadhania mimba ni kitu cha masiara eh? Umelala usiku, asubuhi unaamka nayo tu, watu wanakuona mtaani. Haya, ulinipa taarifa wakati wa mimba, mbona wakati wa kujifungua hujanipa taarifa nilete Pampers? Basi Pampers sina shoga yangu, hata bambino la 200 singeshindwa mimi.
Lakini wifi, ulikuwa wapi siku zote hizo?
Unataka nijue nilikuwa wapi ili iweje?
Siku zote sijakuona nyumbani.
Mimi mgumba, tasa, sizai, sina kizazi, nije kwenu nyinyi mnaototoa usiku na mchana, wenye vizazi, mnaojua kuzaa. Alafu nataka nikusaidie jambo. Muomba Mungu achoki. Halafu Mungu pia anajibu kwa wakati, hawai wala chelewi, ila wakati unapofika huwa anajibu. Haya ndo majibu yenu, na bado sio haya tu, na sitakuja pale kwenu mpaka nitakapokuwa nimebeba mtoto wangu, maana inawezekana hii mimba nikaja pale kwenu ikatoka kichefuchefu ambacho nitakisikia. Watu wenyewe wachache, malingo kibao.
Wewe unamwamini? Unamwamini?
Nisimwamini wakati mtu mjamzito.
Ujauzito wa wapi? Mtu miaka 7 amekaa na kaka yako, hana cha mimba, hana chochote. Leo eti unasema kaenda huko si kaka miezi 6 anarudi na mimba, mnamkubali? Unakubali? Mpaka unaniangusha shoga yangu. Yale ni makaratasi, kaeka kitu pale tuanze kusema oh ana mimba tunyamazishe sijui kitu gani. Hamna cha mimba pale bibi wewe.
Basi hebu tuende kwanza nyumbani tukamwambie mama.
Lazima umwambie bibi mkubwa ile.
Nashangaa kweli yani. Kulikoni leo mpaka mkachambwa mwanangu?
Mama, kama unavyonijua mimi mtoto wako waga sikubaliki kuchambwa hata mara moja.
Ehe.
Lakini leo kwa Tukae nilichoka.
Kweli mama?
Leo tumevuliwa nguo na Tukae. Tukae leo katuvua nguo kabisa. Yalotukuta ni makubwa.
Hivi Mariamu, hivi mwanangu umeshindwa kumpa moja tu Tukae? Moja tu ule ungempa mwanangu asingekurudia tena. Siwezi kuongea na mgumba kama wewe usiozaa miaka 200. Umeshindwa?
Nimeshindwa mama. Hivi unajua kwamba Tukae ni mjamzito?
Mjamzito?
Ndio.
Hivi ni kweli? Mjamzito vituko hivyo mwanangu? Kweli wewe ujauzito?
Bibi mjamzito wewe, tumepishana naye sisi.
Hapana, mimi siamini. Mimi siamini nasema. Na kama kweli Tukae mjamzito, nataka nione mtoto hapa katika uwanja huu. Tukae hazai miaka 200, leo hii ana tumbo, Tukae tumbo hilo kaipata wapi?
Hata mimi mwenyewe pia nimeshangaa hilo mama.
Ndio hapo mama, huku kuna mchezo.
Hata kama kuna mchezo tunataka tuone mimba mwisho miezi 9 mtoto anazaliwa. Tunataka tuone mtoto katika uwanja huu.
Asije kama ameweka matambara kutuzuga.
Kama matambara si tutaona matambara anatoka mtoto. Tunachotaka hapa mtoto. Miezi 7 hapa kakaa tujaona sura ya mtoto. Leo hii kaenda kwa siku ngapi tu mwanangu arudi na mtoto, ona yakubali hayo.
Mimi nimechoka. Unajua kuchoka?
Eh bwana, afadhali nilivyokuona ndugu yangu. Bwana, kuna mdada mmoja nilikuwa namuulizia. Huyu mdada ni mrefu kidogo alafu mweusi kidogo. Yaani ni mdada fulani hivi. Kwa sasa nimezunguka sana, nimepita sana huku njia sana nimeona kwa sababu nimekuona mwanaume mwenzangu unaweza ukanisaidia.
Unaona akili sawa sawa, hiyo ndo salamu. Unakutana na mtu barabarani, humjui, hakujui, unashindwa kumsalimia. From nowhere unakuja kumuuliza masuala yako ya kikuadi. Unanichukulia mimi kuadi au namna gani vipi? Unaniuliza mambo ya wanawake, hatufahamiani. Ng'ombe.
Kwa hiyo tunatukanana, sio maana. Kwa hiyo nataka kutukanana.
Tunatukanana ndio. Tunatukanana ndio.
Kwa nini blaza vipi wewe mwanamke wewe?
Bwana, unaniita mimi mtoto wa kike? Unaniita mimi mtoto wa kike?
Eh.
Wewe unanijua vizuri mimi?
Wewe unanijua mimi?
Wewe ndo nakwambia hivi, usije ukafikiria kwamba utakuja hapa umejichora chora matatu na kubana manywele yako kwamba kuna mtu atakuogopa. Huko tuogopi mtu. Anapigwa mtu chuma analala. Hakuna mtu yote anaogopa chochote unachokitaka baridi. Nasema baridi. Chochote unachokitaka mimi baridi, unatakaje? Yaani huwezi kuja hapa alafu unaleta habari zako za kike.
Oya, njoo njoo njoo, sogea sogea. Wewe mzaka, si ndio? Wewe mzaka, akuuliza na mwanaume mwenzie toka hapa.
Ai. Nitulie nini?
Hivi una akili wewe? Alafu sasa nikwambie wewe, mimi najua nitagumiana na wewe sehemu yoyote ile. Mimi nanyonya mato wanaume wenzangu.
Zali na mentali leo kwangu mimi, mapenzi na yeye naisiwoga bara, siamini amini ye kumpenda mimi, walizima nyota sasa nyota yang'aa, uzuri uso kifani, najiulize wejo nipende mimi, Na shanga nabaki nkidua maneno kineno, napenda sana mi na shanga jina we ni mzuri na wanaokupenda wenye pesa magari. Mikapu kufurani nisena chochote zaidi ya shida nyumbani. Jina we ni mzuri na wanaokupenda wenye pesa magari. Hey, mikapu kufurani nisena chochote zaidi.
Yes, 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 yes. Bravo mwanangu, vipi?
Fresh inakuwaje?
Kama kawa.
Kama
Naona mzuka mwingi mzee. Babu una voko hatari mbaya, hatari mbaya sana mzee.
unajua.
Unajua napita kule sana nasikia kivoko yani kinanichanganya, nani huyu? Kumbe mzee Lase umetulia.
Wewe ni mgeni nini?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Da, mwanangu kijiji kote hivi kuimba kote huko, lakini hata siku moja sikuwahi kusifiwa.
Ah, wewe nabii akubariki kwao. Kwao kaa ukubali kwamba nabii akubariki kwao.
Amini wangu.
Au sio?
Fresh niambie.
Bwana, nilikuwa na shida. Kuna mdada mmoja anaitwa Tukae.
Tukae upi hiyo tukae.
Mdada mmoja hivi ni mweusi, mfupi sio mrefu sana. Yaani yuko hivyo yani.
Tukae mke wake Mkojani?
Ahisi ndo huyo huyo.
Mimi namjua.
Ah, basi naomba nipeleke maana nina shida naye sana.
Mtihani unakuja Mkojani mwenyewe nina ugomvi naye mkubwa.
Sikia, wewe si mtoto wa kiume, wewe si unanionyeshea bwana anakaa pale, alafu mimi mwenyewe si unajua naweza nikajua na nasolve vipi matatizo yangu. Kwa hiyo ukiniambia tu anakaa pale, kwa mimi najua naishi vipi.
Basi fresh, haina shaka.
Twenzetu mwanangu. Unaitwa nani mwanangu? Baruti. Mwimbaji wangu hatari sana mzee baba.
Mwangu vipi, mbona unazunguka kama bosi wa Kiarabu? Shida nini? Sikia, unaonekana huna furaha. Kuna tatizo jingine au ni haya haya tu?
Amna mume wangu, nafanya tu mazoezi.
Unafanya mazoezi? Ah, mimi mke wangu nimekaa nimejifikiria, nimesukuti, nikaona haya mambo mimi wala haina haja ya kuendelea kubishana na mke wangu. Bora tuyamalize ili furaha ipatikane, tujiandae katika mambo mengine, eh? Kwa hiyo mimi kitu ambacho ninachokitaka mke wangu, hili swala nimelikubali leo wal akhira 100%, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuambia kun fayakun, inapotaka kuwa inakuwa. Mimi nani nipingane na Mwenyezi Mungu nisikilize maneno ya kidaktari? Madaktari wao kina nani? Madaktari wenyewe wa kigeni. Ugombanishi na uchonganishi hawakuanza leo katika bara letu la Afrika. Ilianza toka enzi hizo, waligombanisha watu wakawa wanafanya madhira makubwa. Kwa hiyo mimi nimelikubali 100%. Eh? Umeelewa mke wangu? Hapo ujiandae maandalizi mazuri. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, tupate kijitoto, tuache kusikiliza maneno ya Wahindi. Wahindi wale walikuwa kazi yao kubwa ni kutengeneza sinema. Huu daktari umekuja sasa hivi. Zamani tunatia akili, tunaenda katika mabanda ya sinema, Ukienda katika mabanda ya sinema, kuna sinema zao za zamani zilikuwa zinaitwa Gutan, kulikuwa kuna sinema nyingine inaitwa Cool ya Amitabh Bachchan, kulikuwa na sinema nyingine inaitwa Disco Dancer, kuna ile nyingine ilikuwa inaitwa Misuni Komando Komando. Hizo ndo zilikuwa shughuli zao. Haya mambo ya udaktari yamekuja sasa hivi, tunaanza kusikia oh, Wahindi wanatibu moyo, oh, sijui madaktari bingwa kutokea India. Mimi siwaamini. Hawawezi kuniambia kwamba bwana Mkojani wewe huna uwezo wa kupandikiza mtoto wakati nina nguvuze. Bwana. Mimi nimeachana na madaktari wa Kihindi, nimerudi kuwa mimi mke wangu na nimejiunga. Niko pamoja. Sasa hivi mimi ni Baba K. Baba Kijacho, eh?
Sawa mume wangu. Pia hata usinione katika hali hii. Nawaza sana kesho yangu. Unajua hali mimi ni mgeni. Kwa nawaza nitakapoenda hospitali itakuwaje? Watu wananitisha, kila mtu anaongea maneno yake, unajua anavyokaa na wanawake ambao tayari washapitia katika hii hali.
Kesho yako utajifungua, utakuwa na mwanao, mwanao atakuja kuwa mkubwa, naye atakuwa na mwanae, tutapata wajukuu pamoja na vitukuu. Sio sana leo. Unajua tuache kuweka hizi imani za ovyo ovyo. Hizi imani za ovyo ovyo. Haya mambo bwana yapo, yalikuwepo tangu na tangu, enzi na enzi. Sawa? Vipi leo? Unataka kula nini? Udongo? Unataka kula maembe mabichi? Au unataka kula nini? Unachotaka kula mke wangu sema, mimi nitapika.
Mume wangu mimi nataka kuku na udongo.
Kuku na udongo. Unataka kuku wewe na udongo? Kama unataka kuku na udongo njoo mke wangu.
Manadila tita tata tita kwenda kumuona penzi zuwe na
Kaka, kamlisho.
Mama Kijacho.
Niambie kaka.
Salama vipi?
Safi. Yaani kumbe ningewahi kidogo tu nisingekukosa.
Ndo nimetoka saa hizi huko, kuna vitu vyangu navifuatilia hapo barabarani hapo.
Ningechelewa kidogo tu kakaangu ningekosa eh?
Maana ndo natoka naenda barabarani pale kuangalia ile biashara ya miogo inaendaje. Maana mtu tulomwachia yule saundi nyingi, ngoma bamvua wa.
Vipi lakini bado hujajua inaendeleaje?
Biashara ndo nataka nikafuatilie nipate majibu kamili. Kashinda.
Sasa kaka, mimi nilikuja. Nilikuwa nataka nikatie kidogo kieneo niuze kakaangu.
Nikukatie shamba uuze. Tatizo nini mpaka nikukatie shamba uuze wewe?
Kaka, kama unavyoiona hii hali yangu, nilikuwa nahitaji pesa kidogo ili iweze kujiangalizia wakati nimejifungua.
Ha? Wewe mweu kweli wewe. Maajabu gani unaleta hayo? Yaani wewe uuze shamba kwa sababu ya kuangalia hilo tumbo. Huyo huyo anayekuja. Huyo si tayari ni mtoto wa watu. Si Mkojani yupo. Kila kitu kinachoendelea katika hilo tumbo ni Mkojani. Sasa wewe kitu gani ambacho unataka kufanyika? Kama issue za mikasi, sijui sindano, sijui nini, pamba, ni bwana Mkojani. Mkojani si ndo unamwangalia wewe. Wewe uchukue tena ila uuze shamba ili iweje? Mbona utumie akili mdogo wangu? Lile shamba la ulisi limewekwa pale kwa ajili ya sisi lituangalie katika maisha yetu. Kama unahitaji nikulimie, nikulimie, baadaye upate mazao uvune wewe. Lakini usije ukaniambia kwamba eti lile shamba liuzwe. Tena kauli sitaki kuisikia. Kama umekuja na hayo sitaki uniambie swala la kuuza shamba. Please, please call me. Nimemaliza.
Kaka, haina haja ya kuficha. Kama vile ulivyonishauri, nikapata mtu ndo akanipa ili tumbo.
Hiyo lote najua. Najua si tumeokoa familia hapo. Si sasa hivi tayari familia bwana Mkojani anaamini kama ana mtoto. Sasa nani anasumbua?
Kaka, tatizo yule mtu ambaye amenipa ili tumbo anahitaji pesa. Alikuwa anahitaji 500,000.
Umeiona?
Ameiona.
Umeiona hii?
Taniua. Nasikia kabisa mdomo huo wa bastola. Sabla.
Nahitaji hela yangu.
Sawa.
La sivyo,
Sasa sema taratibu, pesa si unamdai dada bwana.
kwa kama namdai dada yako
Nakupa mimi hapa ndugu yake.
mapema, ikichelewa
Sana. Nikichelewa fanya vyovyote vile unavyotaka kufanya.
nitakutoa utumbo,
Sawa.
la sivyo nitazana wewe.
Da, si yule kule mtoto.
Hapana mke wangu, jikaze. Jikaze mke wangu.
Nasikia joto.
Mke wangu, jikaze mke wangu.
Mume wangu mguu haunyanyuki.
Utanyanyuka mke wangu, jikaze tufike hospitali mke wangu.
Mume wangu, nitie bajaji.
Hebu jikaze mama. Bajaji huku itafikaje mpaka tufike barabarani?
Mume wangu naumwa. Ngoja basi nikae chini.
Ngoja basi nikubebe. Lakini nikikubeba nitapasua tumbo. Twende mke. Jikaze mama.
Mume wangu nataka maji.
Nikikupa maji unakata na roho. Yaani mjamzito akiwa anasikia uchungu, ukimtia maji tu umemuua. Jikaze mama. Jikaze mke.
Subiri kwanza nikae.
Usikae, usikae. Usikae, usikae mke wangu. Usikae mke wangu.
Mume wangu naumwa mwenzako.
Naona mke wangu, jikaze mke wangu. Jikaze mama.
Jamani. Haya kulikoni, mbona mko hivyo mama? Eh? Kulikoni Shani?
Yametukuta mwanangu.
Nini tena mama?
Yangu jamani, tukae.
Tukae kafanya nini? Eh?
Tukae wangu jamani, tukae wangu jamani.
Tukae kafanya nini mama? Kafanyaje? Eh? Kafanyaje mama tukae?
Tukae mwanangu amefariki. Tukae kaniachia mtoto mimi jamani.
Poleni mama, maskini tukae wapi?
Jamani mwanangu nitamwambia nini mie mwanangu Mkojani?
Basi mama poleni. Poleni Shani.
Mwanangu.
Maskini tukae. Mama basi mama.
Tukae wangu mie. Jamani tukae wangu jamani.
Mtoto yuko wapi mama?
Mtoto hapo hospitali.
Basi mama, basi mama.
Mwanangu inaniuma mie.
Jikaze Shani. Shani, basi, basi mama.
Mwanangu Mkojani umepata hasara mke una jamani.
Basi Shani, basi. Maskini tukae jamani.
Mkojani.
Basi, basi Shani. Basi jikaze Shani, msimkosee Mungu.
Nimekosea mimi jamani.
Usijilaumu hivyo Shani. Mungu akwambie Shani.
Tukae wangu jamani, nimezoea.
Sawa. Mungu akwambie msimkosee Mungu. Basi mamangu, basi. Usilie sana shoga yangu basi. Basi Shani, natosha. Twende mlaze ndani. Eh? Usilie sana Shani, basi. Natosha, usilie sana.
Huyo naye mlizi. Mimi maana naona kwa sababu kaanza kulia muda mrefu asije akainua mchango mtoto akapata degedege. Wewe nenda naye nyumbani kamshughulikia masuala ya uji na vitu vingine. Mimi nitazungumza hapa, tutakavyokuwa nitakuja kukujulisha mamangu.
Sawa, usichelewe basi turudi.
Hamna shida mama.
Unaona mtoto anavolia.
Nimeona mama, hamna shida.
Haya.
Haya mamangu, mlizi kweli huyu mtoto.
Basi.
Nyamaza mwanangu, nyamaza.
Basi basi basi, nyamaza.
Nyamaza Mwajuma, nyamaza mwanangu.
Oh.
Mwajuma wangu huyo. Mwajuma mama, Kilio na wewe, wewe na kilio.
Vipi tena?
Safi bwana.
Mbona mama kaondoka?
Mama kaondoka, mtoto analia, tumesahau chuchu yake basi na mazingira haya akija labda kama kuna kijimzimu cha mamaye kinamtisha tisha, mtoto analia, anapiga chafya, alafu kilichokuwa kinanishangaza akilia anafanya hivi. Yaani kama kavaa wigi. Sasa ile hali nikaanza kujisikia huzuni, nikamwambia basi amrudishe nyumbani. Kwa sababu anapofika hapa anakuwa kama hajisikii vizuri, sijui huenda. Nikamwambia mpeleke nyumbani kamtengenezee uji, mlaze, muogeshe, mfunge bambino, ndo kachukua mtoto karudi naye nyumbani.
Ah, yule si mtoto mdogo malaika yule, damu nzito. Na anavyokuja hapa anavyoniona mimi anajua labda ni mama yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anapata yale mawazo, inabidi aanze kulia.
Uko sahihi kabisa.
Sio kama njaa.
Sawa sawa.
Basi tu kumbukumbu na simanzi zilizopo kwa mama yake.
Mionzi.
Mionzi.
Bora nilikuja na mama hapa kwa ajili ya kuja kufanya mazungumzo. Kwa sababu toka umetokea msiba hatukupata wasaa wa kukaa chini na kuzungumza mambo ya msiba pale, kila mtu akachanganyikiwa, ikaja 40 tena halikadhalika. Nadhani nakaribia miezi miwili sasa. Nikasema mtoto bwana ana pande mbili. Ana umamani na kikeni.
Umamani na ubabani.
Ana umamani na ubabani.
Ndio.
Ana umamani na ubabani.
Na ubabani
Sawa sawa. Kwa sasa nikasema huku ndio umamani kwake.
Huku ni ubabani, maana kule ni umamani, huku sasa ubabani.
Hapana. Huku ndo umamani, kule ndo babani. Mimi si ndo babio.
Wewe umekuja na mama yako hapa? Sasa umamani wapi?
Umamani kwetu.
Umamani kwenu wewe.
Basi hilo ndo swala la msingi. Kikubwa bwana ni kumlea mtoto katika mazingira mazuri, kushirikiana, panapotokea tatizo wewe uje na sisi wote tuishi vizuri kwa raha na mustarehe.
Mimi nashukuru kwa sababu tangu mdogo wangu afariki na kwa ujio wenu naamini kabisa nipo na ndugu zangu.
Sasa
Na hii pia mnafanya yule mtoto kujua kabisa kwamba huku kuna damu yake. Bado mjomba yupo. Mjomba tayari ni mama tunavyozungumza. Kwa hiyo tunarudi pale pale. Na mimi nafikiri katika hili swala Terminator linaingia sasa, sijui tarehe zishafika. Karibu baba.
Mbona huyu